Wakamfunga sanda. Lazaro walisema ananuka, binadamu Bwana, wakamfunga leso usoni, mikono na miguuni, wakamfunga sanda. Hakika kuna mateso sana hii dunia, ndugu zangu, wengi wetu wamefungwa sana na hakuna awahurumiaye. Hakika kuna mateso sana hii dunia.
Baba, nakupenda Baba, nakupenda Baba, kweli nakupenda wewe unayeona. Nakupenda Baba, nakupenda, nakupenda Baba, kweli wewe unayeona mateso yetu. Wewe hujawahi mwacha mja wako aangamie. Baba, nakupenda. Wewe hujawahi kumwacha mja wako ateseke. And that's why nakupenda Baba, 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 Baba. Nakupenda Baba, nakupenda Baba, nakupenda Baba, nakupenda wewe unayeona. Nakupenda Baba, nakupenda Baba, nakupenda Baba, nakupenda wewe unayeona. Oh.
Harufu ya kale,
Harufu ya kale
Komesha chafua lugha na maneno yao, kuhangaika na maneno wanao siwezi. Napenda nikutumikie Baba yangu, sikia. Wenye wingi wa maneno Baba wanitue. Komesha chafua lugha na maneno yao, kuhangaika na maneno Baba mwanao siwezi. Napenda nikutumikie Baba yangu, sikia.
Baba, uje uzungumze kwa sauti yako ya kuogofya. Adui amejenga mnara katikati yangu, kwa vinywa vyao nimewasikia wakitafuta uhai wangu, wakisema eti Baba umeniacha. Baba, uje uzungumze kwa sauti yako ya kuogofya. Adui amejenga mnara katikati yangu, kwa vinywa vyao nimewasikia wakitafuta uhai wangu, wakisema eti Baba umeniacha.
Usembene niwaharibie usemi
na lugha yao,
chafua ndimi zao, wanaojenga mnara wa milele wana Bwana
mazungumzo yao chafu, haribu kila kitu.
Na usemi wao.
Baba, haribu
Usembene niwaharibie usemi
na lugha yao,
chafua ndimi zao, wanaojenga mnara wa milele wana Bwana
wasielewane, bomoa, bomoa.
Na usemi wao.
Bwana,
Bwana, haribu sasa.
Bomoa lugha zao,
Ziko ndimi nyingi Baba zinatusumbua, maneno ni mengi, ubaya ni mwingi.
maneno ni haribu Hey, yeah.
Ziko ndimi nyingi Baba zinatusumbua, Bwana, haribu sasa.
Baba, haribu maneno yao,
Ziko ndimi nyingi Baba zinatusumbua, maneno ni mengi, Ubaya ni mwingi.
haribu, bomoa. Hey, yeah.
Ziko ndimi nyingi Baba zinatusumbua.
Ewe Yesu.
Zitimie ahadi za neno lako, umekomesha adui.
Makofi mazuri na vigelegele safi kwa ajili ya kwaya hii. Imetoa ujumbe. Jamani, tumshangilie Mungu kwa makofi tena kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Muda bado tunao wa kutosha, tutawakaribisha tena na tena.